Mechi nzima wameificha.
Leo tumekuja hapa, hatujui kama kuna mechi.
Kwa nini leo wameweka timu? Wasingeweka timu, Yanga apewe pointi zake.
Tumekuja tu.
Anayetaka kwenye siasa, kwenye mpira aende huko kwenye siasa.
Yaani tumekuja sisi kama wafiwa hapa kama mechi hamna.
Viongozi wetu yani kwa siku ya leo wamezingua na tunakufa nao.
Ni sehemu gani ambayo mlikuwa mmezidiwa?
Kote kote, hamna sehemu gani, kote.
We mama we. No, hatutaki Mangungu.
Kote kote kote.
Hatutaki Mangungu.
Huyo Mangungu siasa akafanyia Mtwara huko.
Hatutaki Mangungu. Mangungu hatutaki Mangungu. Hatumtaki Mangungu.
Hapa sisi hatumtaki.
No.
Mtu wa siasa hatumtaki.
Hii mechi wanatuficha sana.
Hawezi kutuficha sisi kuna mechi.
Walikuwa wanaficha nini bwana? Hii mechi walikuwa wanaficha nini?
Anatuficha.
Hii mechi wameficha nini?
Alikuwa anajua nini?
Hii mechi wameficha nini?
Alikuwa anajua nini? Alikuwa anajua nini?
Wametuficha mpaka siku ya mwisho.
Alikuwa anajua nini?
Mara mbili mfululizo.
Alikuwa mimi naongelea leo. Hakutuambia kama kuna mechi. Alikuwa anajua nini nyuma ya pazia?
Wametuficha muda wote.
Ilikuwa haiwahusu kwa mechi yao, ndio maana
Sasa alichokuwa anakificha kimemfichua. Sisi hatumtaki, atuachie timu yetu.
hachezi Mangungu, lakini
Mama no.
Mwenyekiti wa Simba yoyote, hata mimi mwenyewe nafaa.
mnamtaka nani? Nyie mnamtaka nani?
Sasa huwezi kuwa kiongozi una akili kama yule wewe.
Nadhani matokeo yote kwa sababu zote ni Mangungu.
Aondoke, atuachie timu yetu sisi.
Swali mbona hivyo?
Ngoja.
Makaya hii.
Wewe ngoja.
Mama, kwani kuna nini? Kuna mbaya? Mama tuelezee. Kwani kuna mbaya?
Simkimbize mwenzenu.
Sio hivyo? Yaani ni kwamba hii Simba walituficha, si ndio? Mpaka tumekuja Mangungu ndio kiongozi, ndio mwenyekiti.
Ndio. Na ndani ya uongozi wake mmefungwa mara 5 mfululizo.
Ni kweli, ndio maana hatumtaki sasa. Hana plan B. Kwa nini watufunge hao kila siku?
Mnamtaka nani? Nani mnamtaka? Nani mnamtaka?
Sisi tutafanya uchaguzi. Tutafanya uchaguzi, lakini sio kwa dakika hizi.
Ungependekeza nani sasa?
Mama, hali hii saa hii niache.
Ndio baba.
Yule kiumbe yule, niwe mkweli. Yaani mimi ni shabiki wa Simba, hata leo hiyo asije akasema labda huyu mtu ni mnazi sijui ni shabiki wa Simba, lakini yule mtu anajua mpira.
Lakini si mlikuwa mnasema waje Yanga nyie mna Mpanzu ndani.
Hapana, ni propaganda tu. Nimeshakwambia sasa hivi Simba tumeshakuwa makomedian sasa hivi.
Kwa hiyo mnafuta ule usemi wenu kwamba hakuna pointi tatu bila kumkaba Mpanzu.
Tunafuta. Kwa kwanza hata mtu aliyetoa hiyo kauli akamatwe kwa hiyo.
Yanga wamemkaba Mpanzu.
Hakuna kitu kama hiyo.
Aliyesema
Aliyesema
Sio kwa dakika hizi.
Ungependekeza nani sasa?
Mama, hali hii saa hii niache.
Ndio baba.
yule kiumbe yule, niwe mkweli. Yaani mimi ni shabiki wa Simba, hata leo hiyo asije akasema labda huyu mtu ni mnazi sijui ni shabiki wa Simba, lakini yule mtu anajua mpira.
Lakini si mlikuwa mnasema waje Yanga nyie mna Mpanzu ndani.
Hapana, ni propaganda tu. Nimeshakwambia sasa hivi Simba tumeshakuwa makomedian sasa hivi.
Kwa hiyo mnafuta ule usemi wenu kwamba hakuna pointi tatu bila kumkaba Mpanzu.
Tunafuta. Kwa kwanza hata mtu aliyetoa hiyo kauli akamatwe kwa hiyo.
Yanga wamemkaba Mpanzu.
Hakuna kitu kama hiyo.
Aliyesema
Aliyesema
Sio kwa dakika hizi.
Ungependekeza nani sasa?
Mama, hali hii saa hii niache.
Ndio baba.
yule kiumbe yule, niwe mkweli. Yaani mimi ni shabiki wa Simba, hata leo hiyo asije akasema labda huyu mtu ni mnazi sijui ni shabiki wa Simba, lakini yule mtu anajua mpira.
Lakini si mlikuwa mnasema waje Yanga nyie mna Mpanzu ndani.
Hapana, ni propaganda tu. Nimeshakwambia sasa hivi Simba tumeshakuwa makomedian sasa hivi.
Kwa hiyo mnafuta ule usemi wenu kwamba hakuna pointi tatu bila kumkaba Mpanzu.
Tunafuta. Kwa kwanza hata mtu aliyetoa hiyo kauli akamatwe kwa hiyo.
Yanga wamemkaba Mpanzu.
Hakuna kitu kama hiyo.
Aliyesema
Aliyesema
Mentality imekuwa inaenda tofauti.
Kwa upande wako leo hii Yanga nani amecheza ukasema kweli walikuwa
Mchezaji wa Yanga aliocheza vizuri hapo. Yanga timu nzima imecheza vizuri, kuanzia kwa golikipa na wachezaji wengine wote, ila kikubwa Pacome Zouzoua. Pacome amenifurahisha.
Kwa rasmi ni kwamba Pacome ni zaidi ya Elie Mpanzu.
Pacome, subiri, sio zaidi ya Elie Mpanzu. Ila kama naambiwa mimi hapa bwana, tuambie MVP wako nani? Pacome Zouzoua anampa. Anajua mpira na anajua kila kitu.
Unamzungumziaje kocha Fadlu Davids?
Kocha Fadlu kocha mzuri. Fadlu ni kocha mzuri, sema leo naweza nikasema labda aliteleza. Lakini kocha mzuri. Tumpe muda, tumpe wachezaji ambao anawataka.
Ikitokea kuna nafasi ya kusajili mchezaji gani hatakiwi kuwepo Simba?
Ambaye anatakiwaje?
Ambaye hatakiwi kuwepo. Msimu umeisha.
Chamu, Leonel Ateba.